Falsafa yangu nataka ijengwe kwenye msingi wa haki. Kwa kuwa nimetoka familia maskini, mama yangu ndio msomi kuliko ukoo wangu, naye ni darasa la 7. Baba yangu hata la kwanza hakusoma. Ni wale wazazi walioenda shule wamechelewa, wakaondoka wamewahi. Yaani wakati wanaenda kuandikishwa watu wakaenda wamefanya nini? Wamechelewa. Na kwa kuwa walienda wamechelewa, wakakuta watu wameshaandikishwa na wameshatosha, wakawahi kurudi nyumbani. Kwa nini nasema haki? Kwa sababu najua uchungu, mateso na dhihaka wanaoipata maskini wengi, kwa kuwa wazazi wangu pia wamepitia hayo na mimi nimeyapitia katika kukua kwangu. Wengine tunatofautiana kwa sababu wengine familia zao alhamdulillah walikulia sehemu nzuri. Lakini sisi wale ambao riziki iko mguuni kwako, usipotoka hauli, unapambana na kibarua, unapambana na matusi ya tajiri, lakini inabidi uvumilie kwa sababu ukiacha huna pa kwenda. Hao kwa kuwa nimepata nafasi hii, lazima niwe sauti yao na nisimamie haki zenu. Lakini la pili, falsafa yangu imejikita kwenye uwajibikaji. Mtumishi mzembe kwangu si mswalia mtume. Sitajali umeletwa na nani kwenye huu mkoa. Na ndio maana siku zote nawaambia mimi hata dakika moja ya ukuu wangu wa mkoa nitaitumia hiyo hiyo kuhakikisha kwamba mtu anapata stahiki yake. La tatu na la mwisho, rushwa ni adui na si haki tu, ni kansa inalolitafuna taifa. Kwenye huu mkoa wa rushwa nitakula nao sahani moja mpaka watanyoka, kwa sababu haki hatupati pale ambapo rushwa inakuwepo. Ukauze shamba uhonge ndio upate haki yako? Haiwezekani. Kwa hiyo nimeona ni vyema haya mambo matatu ndio ambayo usiku na mchana namwomba Mungu anisaidie nisikubali hata dakika moja kuungana na watu wanaokandamiza wananchi, hasa wanyonge. Anisaidie nisipokee wala nisitumie nafasi yangu kunyang'anya wala kupola haki ya mtu mwingine. Maneno ya Mungu anasema itakufaidi nini upate ufalme wote wa hii dunia, upate utajiri wa kila namna, alafu usilisi ufalme wa mbingu? Haisaidii kitu.